Ganze Kilifi Watoto Center. Tumekuja hapa Kilifi kukimbia mbio kwa kupata sapoti ili kusaidika na mambo mengine.
So now we have a real flag. Okay? So, Reverend, tutoke pale.
We are all set. Let's take care. Let's observe road safety, and may God strengthen us and help us as we run. Tuwe ndio tuwawezeshe watoto kusoma. Hey.
Tuwezeshe watoto kusoma. Bwana asifiwe. Inakaa dakika moja labda sauti haijafika. Amen.
Amen.
So we are all set. So are you ready? Take care of each other. Amen. And also watch out. Eh? Take good care. Remember that we are running so that they may study, they may be. Amen. You are running for a good cause.
Amen.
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 Okay. On your marks, get set, go.
Yay! We? Haya.
Nyinyi ndio mko mbele. Twende hivyo mpaka highway. This is Kilifi Watoto Center. We are running for a cause, a charity cause to raise funds for the vulnerables in the community. And today, behind me is number one in the race. It's around 5 kilometer run, 3 to 5 kilometer. So guys, let's support these kids. Let's support them. Huh? Mbio zilikuwaje? Huh?
Usiseme sana.
Huh?
We.
Miaka mingapi?
Miwili.
Nyuma. How was the run?
2 years.
2 years. Now you're number one.
4.
4 years.
Yeah. Yeah, but in 2 years, yeah. This is the second time.
Second time, huh?
Yes.
Ah, all right.
But this 2019.
Ah, oh, good.
Well done, well done.
Huh?
What's your name?
Michael.
Michael Malek. How was it, Malek?
Well done, young girl, well done.
It was interesting. Very fun. Very fun. Huh? I enjoyed it.
Well done. What's your name?
Thank you.
Workout music source.
Leah.
Nataka tuweze kujua kitu kimoja. Nimejiambia kwamba sote tu washindi. Unajua, ikija ukifika ule wakati wa kupewa zawadi, wengine huwa wanajihisi kwamba sasa mimi nimefanya kazi gani? Kwanza nimeanza kusema kwamba sote ni washindi.
Kile tu ningetaka ni wasihi ni ya kuwa tuendelee kusupport hili jambo, kwa sababu isiwe tu ni just something ambayo tunafanya tu once, ama kitu ambacho unahudhuria tu mara moja alafu unaacha. Next year tunataka kukuona. Hebu ambia mtu aliye karibu na wewe, next year nataka nikuone. Amen. Now throughout the year pia it would be so wonderful if each one of you can keep on following up what is happening in this wonderful, wonderful organization. Thank you so much, Alfred Mtawali. Hebu tumpigie makofi jameni. Hey. Pamoja na wadhamini wote. Unajua ukipata mtu ambaye yuko na huruma na yuko na concern kwa ajili ya mtoto wa mnyonge ama yule ambao hajiwezi ama yule ambaye hana uwezo katika njia moja na nyingine. Tunajua kuwa education is a very powerful tool in empowering communities. Actually, more than going and digging wells or doing whatever, those things are good. Offering medical support to communities and all that, those are very good. But the one of the most powerful way that you can empower a community is through education, and especially educating the children. Hawa watoto ndio tumaini letu for the future, especially hapa Kilifi. Mi nimeishi Kilifi zaidi ya miaka 20 na kitu, na I count Kilifi as my home. For many other various things that really don't count, but this is something that each one of us can determine. And even if you have been giving, I just want to encourage you, give more, because this is worth it. Invest more. Come, work, find out what you can do. And one thing I love with this organization, and that's why even for myself and my church we are involved in it, is the transparency. We thank God for the accountability, the integrity in which this organization is run of Kilifi Watoto Center. Tunajua kuna watu wengi sana wameanzisha all types of things, lakini tunajua kuwa wakati mwingine wanavianzisha ni kama vitega uchumi ama ni kitu ya kujitafutia jijenge. But I love this man because I have known him for, well, I think almost 23 years or something like that. He's a man of integrity, and he's a man of his word. And I know, yeah, let's clap for him. Amen. He has a heart for Kilifi, and he has a heart for the children, and especially the education Of the vulnerable children in Kilifi.
Wa kwanza ni Rashid Zero. Vile vikombe viko wapi? Rashid Zero, kikombe utapewa na Mama Pastor Mary Mushiri.
Oh, let me hold for you.
Kile kimeandikwa namba 1. Patia huyu mama. Rashid uko wapi? Huyu alikuwa form 3. Makofi basi. Huyu ni wa pili, anaitwa Hamaton, yuko Machakos Boys na anapata A. And nikwambie kitu, huyu is being sponsored by a fellow translator that I've never met. That lady is from Cameroon. We are in the same WhatsApp group, we are in the same association of translators, but I've not met her, and she's in Nairobi. And she even said, I don't even need to meet the boy. Just ask him to work hard.
Yes.
Hiyo ndio hivyo aliniambia. So work hard. Alex, tulianza hii program na yeye 2012 akiwa kijana mdogo sana. Atapewa na Reverend Mushiri.
Oh, okay.
Yes. Huyu kuna picha tukimwonyesha nasema huyo sio mimi, na ni yeye tu. Haamini ni yeye, but there's some transformation. Automotive engineering, yaani mechanic wa magari. Zipora ameshinda na amekimbia. Ulikimbia na viatu kweli? Amekimbia mguu chuma. So you can win even without shoes. Amen. Amen. Hayo ni Zipora, pigeni makofi basi. Umetumia 26 minutes 37 seconds. Fredis, kuja uchukue kikombe chako. Atapewa na yule rais wa chama cha watafsiri East Africa, Kevin Juma, njoo. So huyu ndio rais wetu wa chama cha watafsiri Afrika Mashariki sasa hivi. Haya, give some to Mary and to Rose, to Pastor Mary Mushiri pale. Yes. Read the book.
Naitwa Zipora Wanjiri William.
Aha. Umekimbia bila viatu.
Nimekimbia bila viatu.
Ni mazoea yako ama ulikuwa una kiatu?
Ni mazoea yangu tokea primary. Nilikuwa nakimbia bila viatu.
So ni mkimbiaji.
Ndio. Nasomea Tangalaweni Ganze Tailoring. Niliingia tu mwaka huu.
Kwa majina naitwa Zipora Wanjiri William. Mimi natokea mtaa Kachororoni Ganze. Nilisoma kutoka darasa la kwanza hadi la 8. Nilipomaliza hakukuwa na pesa ya kuendea second. Sasa nikaamua niende kazini. Nikaenda kazi tu miaka 2. Sasa nikaona life ya kazi nayo imenichosha. Kukaa na dadangu anasomea tu kompyuta hapa. Akaja akanielezea kwa kuna tailoring watu husomea. So nikamwambia mamangu, na alikuwa hana uwezo. Akauza bata 2, akanipeleka shule. So nikaamua kujiunga na Kilifi Watoto Center. Nikimaliza hapa Kilifi Watoto Center, nitakuwa na uwezo wa kujisimamia mwenyewe, sitakuwa nategemea tena wazazi.
So unaomba nini, upewe nini uendeleze?
Naomba machine na material ya kuanzia.
I'm so happy for this lady. Nilifanya story yake nilipoenda Tangalaweni Ganze. Yeye ni ulisema ulikuwa fanya kazi ya bar?
Ndio.
Alafu ukaacha.
Ndo nikaacha.
Aha.
Nikaenda shule.
Ukaenda shule. Alafu
Ndo nikapata hii Kilifi Watoto Center.
Aha.
Nikaambiwa kuna shirika fulani imetokea, so ukiwasili hapo utaelezwa vizuri. Nilipoenda hapo wakanieleza kuwa kuna watu wanasoma, utasoma bure mpaka umalize. Nikajoin hapo.
Naitwa Sara Zawadi Changawa, natoka Malomani Ganze. Nilisoma mpaka class 8, nikajoin form 1 mpaka form 2, nikadrop kwa sababu ya school fees, na niko na mzazi mmoja na hana kazi. Nikaenda kazini, nikaenda nikafanya kazi ya hoteli, nikaenda nikafanya kazi ya bar, mpaka nikaona tu life imekuwa ngumu, nikarudi. Nikaja nikaambiwa kuna watu wanasoma, wanajifundisha tailoring na dressmaking. Nikaja nikajoin. Kujoin kwangu nilijileta mwenyewe kwa sababu niliona hali ya pale nyumbani ni ngumu. Nikawa nikitoka hapa naenda kuangalia hata kama ni kazi yoyote ile nifanye nipate hiyo pesa nilete shule. Nikaja nikauza mbuzi, nilikuwa na mbuzi mmoja, nikamleta hapo shule ili nipate usaidizi wa kushona, nijue kushona. Sasa hii kwenye nimefikia ni mwaka wangu wa pili, na mwezi wa tisa, kufikia mwezi wa tisa nitakuwa naenda kufanya mtihani ili nipate kibali changu cha kushona. Nikitoka hapa Tangalaweni Kilifi Watoto Center nitakuwa na uwezo wa kujitegemea mwenyewe, kwa sababu nitakuwa napata pesa yangu, siwezi dhulumiwa na mwanaume yoyote, kwa sababu nitakuwa naweza jitegemea maisha yangu. Naweza shona nikapata pesa yangu, nikajua naweza jisimamia wapi bila kutegemea mtu yoyote. Hii hapa ni sketi nimeshona mwenyewe, nimepima, nimedraft, nikakata, nikaishona mpaka imefikia hapa. Bado kuweka belt iwe imeisha.
Nashukuru sasa inaendelea.
Sasa kuna mama mmoja anaitwa Rachel Musyoki.
Yeah.
Mama rafiki yangu, bosi wangu, amesema atakununulia mashine ya kushona. Unasikiaje?
Nasikia raha sana, asante, God bless. Hata sijaipata lakini nashukuru tu.
Sasa ile mashine ukipatiwa utaweka wapi?
Pale nyumbani tayari watu wenye wako pale yani kama wananisupport. Kwa sababu nikichukua hiyo mashine nikiweka pale, kule hakuna watu wengi wenye wanashona. Sasa nikiweka pale ndio watajua kuwa nashona nyumbani Jumamosi kama sikuenda shule, hizo siku nyingine naenda shule, nikipata nguo nashona nyumbani. Kama nimepewa kazi shule na sijaimaliza naenda kumalizia kule na kuja kumuonyesha madam.
Madam CEO wa Women Enterprise Fund, this is the lady ambayo umemtunuku kumnunulia sewing machine. Naomba tu ukileta mashine mtafutie materials za kuanza. Napanga wewe mwenyewe uje umpatie mkononi. Sitaki unitume, no. Wewe mwenyewe uilete mpaka, nitakupeleka mpaka Ganze. So Madam CEO, panga programu yako ya kuenda Ganze, nikupeleke Ganze kwa huyu mtoto ukapeane. So kindly on your diary there is this that you have to be in Ganze because of this lady. Thank you so much.
Haya, asante sana. Sisi wengine tupige picha kwa pamoja, tuiseme kauli mbiu yetu hapa. Tutasema twakimbia
wasome.
Haya, kwa mara nyingine tena, wengine walikuwa wamesubaa. Tunasema kwa pamoja, twakimbia twakimbia Wakikuona kule barabarani, wengine wamejiuliza hawa wanakimbia kichaa nini, lakini waambieni twakimbia
wasome, wasome. wasome.
Hiyo ilikuwa ni mbio za leo hapa Kilifi. Watu wamekimbia kama watu 50 waliojitokeza kukimbia mbio and watu wamekimbia mbio sana. Ushindi. Hizi zilikuwa si mbio za mashindano, bali ilikuwa ni mbio za charity run. Unajua charity run is different from these other Running. This was just a casual run sponsored by sponsors. Different sponsors came together to make this dream come true. And tumefika mwisho wa shughuli ya leo.